Mpenzi watazamaji wa kipindi kizuri sana cha Never Again, bila shaka nikukaribishe kusikia zile dakika 10 za Apostle Baraka. Leo tutajifundisha kitu kizuri sana. Kukaribishe kwa nafasi uliyoipata, lakini nimshukuru Mungu ili tuweze kuendelea. Mtakatifu, wewe ni Mungu zaidi ya yote, na kurudishia sifa. Wewe ni mwaminifu kila siku, kila saa. Mbariki mpendwa wangu ambaye yuko mahali hapo. Sante, ninaamini Roho wako Mtakatifu lipo jambo ambalo atakwenda kuzungumza naye. Napokwenda kuzungumza, nitie nguvu. Sante kwa sababu Mungu utakwenda kuimarisha moyo wa mtu mmoja ambao umeharibika. Zaidi ya yote na kurudishia sifa hata ninapokwenda kuanza. Roho Mtakatifu, anza nasi katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, amen. Karibu katika kile kipindi kizuri sana. Kipindi kinaitwa Never Again. Narudia tena, Never Again ni kipindi cha dakika 10 za Apostle Baraka kuja kukwambia jambo na kukutia moyo, wala haijalishi unapitia katika mazingira gani au una wakati gani. Neno la Mungu tutakaposoma kwenye kile kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaamini nini katika safari yako? Ni jambo gani ambalo linaweza kuzuia mwendo wako? Vipo vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea kwenye maisha yako ukapoteza imani. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unasikia nini? Ni vitu gani ambavyo unasikia ambavyo vinapoteza mwelekeo? Niko mahali hapa kwa kutia moyo katika kipindi cha Never Again. Amini kwamba kama kuna wakati ulifika na ukapoteza tumaini na ukaona kabisa Mungu hayupo kwa sababu ya mazingira fulani fulani, ninaomba imani yako irejee. Ninaomba imani yako irejee. Mlango wa kusikia umekuwa ni mlango wa uharibifu sana. Nimewaona watu wengi wakifikia sehemu ambayo hata haikustahili kwa sababu ya kupoteza imani. Kwa hiyo tunakuja kujifundisha kwamba kama imani chanzo chake ni kusikia, na Biblia inasema na kusikia huja kwa neno la Kristo. Leo tumekuwa tukisikiliza mambo mengi ambayo yanatuondoa katika imani. Unaweza kuwa una malengo yako, mtu akaja, kwa sababu mlango wa kusikia unatumika katika namna mbili, unaweza kuwa ni faida au unaweza kuwa ni hasara. Sasa leo kila mtu amepoteza maono yake. Ulikuwa una ndoto ya kumiliki biashara kubwa sana, lakini kwa sababu sawa ya shetani, hiyo roho iliyoingia ndani ya rafiki yako katika hali ya kwenda kumshirikisha mambo yako, akakwambia, "Oh my friend, hiyo biashara haiwezekani. Mimi nimefungua biashara lakini imekuwa hasara." Ghafla unakuja kupoteza kile kitu ambacho tayari kilikuwepo ndani yako kwa sababu ya mlango wa kusikia. Na ndio maana ninakuuliza, unaamini nini kwenye maisha yako, na kwa nini upoteze msingi wa imani yako? Kwa sababu nyenzo kuu ni hakika, kwa sababu hakika inapopotea kila kitu kinaharibika. Usipoteze imani yako, usipoteze imani yako, ishikilie imani katika namna ya kukufikisha katika ile picha uliyoibeba. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. God bless you. Amen.